Oh yes, Madini.com, show yako ya taarifa na maarifa. Na kinachonichekesha ni kwamba ni message ambazo nazipata kwenye group langu la team Madini.com na la familia kule. Huyu mmoja anasema namba yako inaishia na 97, naomba sitaje namba yote. Hii ni show ya leo. Hii show ya leo ni ngumu, inahitaji utulivu. Nimesikiliza, nimegundua mimi nipo kundi gani. Make sure brother Madini.com unaipandisha hii pale Audiomack mapema, kuna elimu endelevu ya kuishi nayo hapa. Na kitu kimoja brother Cosmas ambacho utagundua ni kwamba hii ni mada pana sana.
Ya, ni kweli.
Yaani ni mada pana kuimaliza. Kwanza kabla hatujaelekea kwenye lile ambayo nilikwambia la wasanii, tujadili ni jukumu la nani? Napenda sana kujadili solutions. Ni jukumu la nani kumtengeneza mtu kwenye personality ambayo itamsaidia kwenye kile alichonacho?
Ni jukumu la mtu yeyote aliyeshika nafasi ya uongozi, anayefanya maamuzi kwa ajili ya wengi, kuona yasiyoonekana ili afanye yasiyowezekana.
Okay.
Yaani watu wengi hawataki kushughulika na kuona yasiyoonekana. Huko ndiko tunakotoa solutions. Solutions zote zipo, za matatizo yote duniani zipo, ila zimehifadhiwa mahali ambapo mpaka uingie kwenye utulivu na uwe na deep thinking ya kwenda ndani kwa niaba ya hao watu walioko nyuma yako.
Mheshimiwa Rais wetu ameshaweka wazi kwamba ana nia ya kutaka hii elimu yetu ibadilishwe, yani tuboreshe kwa namna yoyote, na huwa anamrefer mbunge Kishimba ambaye huwa anatumia common sense sana kwenye mfumo wa elimu.
Yeah.
Wewe ungekuwa kwa jinsi ambavyo tunaangalia umuhimu wa hii 80% ambayo tulizungumza, unahisi nini tukitune kwenye elimu yetu tutakuwa tumebadilisha pakubwa?
Yaani unajua ni ngumu kwanza nikwambie. Hivi kitu ni ngumu sana kubadilisha kwa sababu hali ilivyo.
Lakini inawezekana.
Ya ndio maana yake. Hali ilivyo, kuna kundi la watu wachache linanufaika na hali hiyo.
Okay.
Lakini uhalisia ndio huo, we need to change kwa sababu mambo mengi yanabadilika duniani. Unanielewa?
Umesema kuna
Situation zinabadilika duniani, wanadamu wanabadilika, mazingira ndio yale yale. Sisi wanadamu ndio tuna, kwa mfano ukiniambia unapoteza muda na kushangaa kwa sababu muda haupotei. Hizi ni concept za kudanganyia wanadamu tu. Time will never get lost. Kwa sababu mimi na wewe ndio tunakuwa transient, tutapita. Katika masaa 24 mimi na wewe na masaa 24 nani anayepita? How can you tell me unapoteza muda? Muda haupotei, it's you getting lost.
Nimependa ulivyosema kuna watu wanafaidika na hii system. Juzi kwenye hii session hii nilikuwa naongea na Salim Swaleh, huyu ni mkurugenzi na mkuu wa mawasiliano ofisi ya Waziri Mkuu Kenya.
Yeah.
Akawa nikamuuliza swali ambalo nilimuuliza pia mtu kwenye session hii, nikamuuliza unahisi siasa ipo kwa ajili ya kututatulia matatizo yetu ama kutusaidia kuishi nayo? Yeriko Nyerere yeye alinijibu kivyake, akaniambia kila kitu ni siasa na nini, lakini yeye juzi Salum akawa ameniambia wanasiasa aliita inaitwa nini, akasema ina jina kabisa kwamba inabidi muishi na matatizo ili sisi tuendelee kuwasolvia. Yaani tuna survive kwa matatizo yenu.
Yaani mifumo hii ilikuwa na maana miaka ya 1800 kurudi huko nyuma. Na 1940 kitu kwa nafasi ilishamaliza kazi yake.
Lakini hilo haliwezi kuwajibu. Tuambie nini tu switch kwenye elimu yetu.
Yeah. Sasa hivi kikubwa tujitahidi kuelimisha jamii, kupiga kelele kama hivi.
Okay. Kama tunachofanya hapa.
Mmoja anaweza akasikia likamuinfluence, likambana, siku ameshika nafasi ya uongozi akafanya maamuzi yasiyotarajiwa. Kwa hiyo unapofanya hivi hupotezi.
No. Thank you.
Kumbuka maneno hayafi.
Thank you.
Utaondoka duniani, maneno na ushauri na maarifa yako yataendelea kuishi. Sasa kuna siku yatadumbukia ndani ya msomi mwenye roho ya uthubutu.
Amen. Taarifa na maarifa Madini.com tunaendelea kuifanya.
Unanielewa?
Yeah.
Yaani ni hatari zaidi ya akili iliyoelimika ikibebwa na roho mbaya, na ndicho kinachoiua Afrika.
Rudia tena.
Akili iliyoelimika ikibebwa na roho mbaya ni zaidi ya bomu.
Na tunazo nyingi.
Moja kwa moja. Ndio maana nakwambia lazima mtu hawezi kuwa mzuri tu, lazima awe na combination ya chakula cha nafsi, roho na mwili.
Na sasa hivi tunakula junk food, tunalisha mwili junk food, digital.
Tunalisha hata nafsi. Nafsi pia zinalishwa junk food. Kwa hiyo
Kanisa, umesikia story ya kanisa juzi?
hakuna usalama, hakuna usalama.
Story ya kanisa Kenya umeisikia?
Hakuna usalama kaka. Na wala sio kosa la huyo mchungaji. Kwani aliwalazimisha? It's you. If you don't understand, people will ruin you.
Lakini tunafahamu kwamba binadamu ni kiumbe unaweza kumhack, na kama ukitumia hiyo nafasi ni kama hackers wa kompyuta kwamba inabidi tuwashtaki hawa watu.
Sawa, lakini bado wataendelea kuwepo watu wa namna hiyo.
Somehow ni kosa lao. Okay.
Hayo hayataisha kaka, hayataisha. Tunapoyaona maanake tujifunze sisi.
Ambao
Yaani mimi mara nyingi napenda kusema kwamba mwelevu hujifunza kwa makosa ya wengine.
yeah.
Asiye mwelevu anajifunza kwa makosa yake mwenyewe.
Lazima tunapoona makosa ya watu, maanake sisi tujifunze, tusipite kwenye njia ile ile. Sosi ni ile ile. Elimu, unanisikia?
Definitely. Yeah. Yeah.
Navyosema taaluma kama ulionayo wewe, kazi yake ni kuendelea kuzalisha elimu. Elimu ni experience ya binadamu na exposure yao duniani. Ila taaluma tunazipata kwenye taasisi za elimu ziendelee kutuzalia elimu. Shida iko hapa. Afrika tukipata taaluma zinabaki kama identity. Ni kwa sababu tumeignore hichi tunachokisema cha personality.
Personality.
Kwa hiyo mtu ana taaluma kama identity, haizalishi chochote cha ziada.
Na jamii iko comfortable naye.
Vizuri, ndio maana unaona mtu ni daktari, malaria inaua watu, lakini hawezi kutrouble kuingia kutafuta dawa ya malaria. Sikatai, sisemi hii ni mazingira wakati mwingine yanazuia.
Yeah.
Unaona mimi labda ni nani, afisa afya, mpaka nyumbani kwangu toilet ya shida. Lakini afisa afya. Kwa hiyo unaambiwa ni nini? Yaani tunabeba hizi taaluma hivyo ili tu survive tu, lakini hazina connection ya kuendelea kuzaa elimu.
Unajua ninachopenda Raz, unasikiliza hichi unachokisikiliza hapa ni kitu ambacho nimekuwa nakizungumza sana kwamba hivi vyeo haviwezi, ukipewa UDC kesho hauwezi kukubadilisha wewe ni nani. Yaani kama wewe ulikuwa na personality ama ulikuwa ni mtu wa hovyo, utakuwa ni wa hovyo tu. Na ndicho ambacho unajaribu kukisema hapa mzee wangu Cosmas.
Ndio maana yake. Lakini sasa mifumo inafanya watu, unajua sisi kama Afrika hatufanye siasa kutumikia wananchi. Tunafanya siasa kutafuta maisha. That's obvious. Ni kitu kiko wazi tu. We are looking for life, tunatafuta maisha. Sasa kabisa kwa sababu unavyoniangalia mimi ukinipa uongozi, mimi hapa Cosmas ninavyoongea, nitajitahidi kufit interest zilizopo ili ni survive.
Kwa hiyo tunawaona ni watafutaji.
Sio kwamba tunawaona Afrika nzima maisha ni hayo.
Okay, kuna huyu anaitwa Fitness, anasema naitwa Peter Sambe aka Mr. P. Huyu mwanasaikolojia ametisha sana. Mimi suku najua, anasema sikuwa najua nipo kundi gani before, ila mimi ni anasema melancholic, sijui na plus sanguine walipoandika.
Melancholy.
Sasa toka nimejijua hakuna mtu ananipa shida kwa namna hasa linapokuja swala la personality.
Thank you. Sahihi kabisa.
Mimi nilijifunza hili jambo kutoka kwa Pastor David Mbaga, amesema pia, amemtaja mwenzake na leo pia ameisikia kwako, amejifunza zaidi. So unaweza ukaona ni kwamba umuhimu wa kujielewa.
Yaani kwa mfano hata watoto wa shule wangekuwa najua haya wakiwa darasa la 5. Anakwenda kuchagua kombi akijua inaendana na personality yangu. Anaingia chuo kikuu hivyo hivyo. Lakini Afrika tuna lost giants. Ndio maana nikwambie kaka, utaona ni kichekesho lakini kitafakari kwa sababu una akili. I can see you have brain yako iko vizuri.
Thank you.
Unanielewa? Yaani waganga wa kienyeji wanapeleka watu makaburini. They are not stupid. Katika makaburi duniani yanayoongoza kwa kuwa na potential zilizofia pale ni makaburi ya Afrika. Kuna giants, kuna mawazo, kuna vitu vimefia pale havikufanywa kazi. Yaani havikufanywa kazi, viko pale. Mganga akikwambia kaa hapo ni upate hiyo, sio kosa. Kwa sababu anajua kuna ma giants, kuna ma vision, kuna manini yamefia hapo.
Naweza nikaitafakari kwa sababu kama ulivyosema binadamu ni mwili, nafsi na roho. Mwili inawezekana hauwezi kupata faida ya yale makaburi, lakini naamini hizo sehemu mbili hizo labda ndo maana wana
Bora kwa moja. Mtu anatoka hapo na courage, ana juhudi, ameamini yale aliyoambiwa. Nafikiri ni upumbavu. Wewe unasema anakwenda kwa waganga, anajua anachopata huko.
ume make sense sana.
Kwa hiyo ninachokuambia ni kwamba binadamu tunatakiwa hivyo, kwamba dunia ina force nyingi zinazoziendesha.
Kwa waganga
Kuna invisible forces nyingi. Wewe unacheka, mwenzio ananufaika na hicho. Sasa mimi ni shauri tu, hasa kwa wale ambao bado ni vijana.
Yeah.
Kitu cha kwanza nasema, ukitaka kuishi maisha marefu, cha kwanza kuchunguzwa ni tabia.
Yeah. Yeah.
Tabia ndo zinakata maisha ya watu.
Yeah.
Kama unataka kufa haraka, wewe acha tabia, ishi kwa tabia ya ovyo ovyo, kwa sababu tabia ndio ikupeleka kwenye ngono, tabia itakufanya ule ovyo ovyo, tabia itakufanya usipumzike. Yani it's behavior.
Itaharibu, itaathiri sehemu zile tatu zote.
Kila kitu. Moja kwa moja.
Just tabia.
Ukitaka kuishi vizuri, maisha marefu, chunguza hiyo tabia. Mengine mwachie Mungu. Ukitaka kuishi vizuri, tumia akili yako vizuri. Na ukitaka kufanikiwa ukiwa kijana, jitambue.
Ase, natamani tungekuwa tuna muda zaidi wa kuendelea. Kuna session nyingine zinakuja hapa, lakini Cosmas nimekuwa ni moja ya session ambayo nadhani mtu ambaye amesikiliza na atakaitazama, sababu itaenda YouTube, tutaitazama kote, nadhani tutakuwa tumeongeza kitu kikubwa sana. Nini ambacho unaweza kukisema cha mwisho kwa dakika, kwa sekunde 45?
Mimi sina cha mwisho, nasema tu hivi. Safari ikiwa ngumu, wagumu ndio wanaoendelea. Ukiwa laini utapaki pembeni. Thank you.
Only strong will survive. Asante, stay. Bado tuna mambo mengi. Stay, stay. Haya ni maarifa ambayo tunakupa kitambo mpaka sasa hivi.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo Madini.com. Okay.